Wangu wewe unalia. Mimi mwenye nyumba yangu alishawahi nibomolea ukuta kwa sababu alikuwa anadai kodi ya nyumba, na kipindi hicho tunalipa 5,000 tu, lakini nilishindwa. Na baadaye nikawa namtoroka mwenye nyumba na naondoka saa 5, naondoka saa 11 au saa 10 naondoka naenda mtaani kuzurura, narudi nyumbani saa 6 za usiku. Siku moja nimerudi nikakuta baba mwenye nyumba amevunja ukuta, ametoa tofali kabisa. Nikamkuta mbwa ameingia ndani amelalia kale kaboksi kangu nilikokuwa nimetandika chini. Wakati nilipokuta yule mbwa siku hiyo nikamfukuza, nikawa nalia sana, sema maisha haya hadi lini? Lakini siku hadi siku naendelea kumwona Mungu akinitendea.
Au maiki zimeni hizo maiki nyingine.
Amen.
Amen.
Kama kuvaa nguo moja nimevaa. Ashukuriwe Mungu ya kwamba we at least unavaa nguo moja, lakini una kile cha kujisitiri ndani. Mimi nilifika mahali hata underwear sikuwa nayo. Na suruali, unajua suruali ambayo ndio hiyo hiyo moja unaifua usiku, na mchana unaivaa, unapanda nayo mlimani, unaenda nayo kwenye kazi, ni haraka sana kuchakaa. Kwa hiyo inafika mahali watu wanatambua huyu mtu leo amevaa ama hajavaa. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye alikuwa anatembea uchi, lakini sikuwahi kuikana imani. Amen. Katika yale unayoyapitia usikane imani.